Ili kujenga jamii bora yenye kuendeleza na kudumisha usawa baina ya wanawake na wanaume. Wito huo umetolewa na mratibu wa jukwaa la Mwanamke Jitambue, Mwinjilisti Nurutedi Mkami, katika uzinduzi wa jukwaa hilo uliofanyika wilayani Tarime mkoani Mara, na kuwataka wanawake kuwa mstari wa mbele katika kupinga ukatili huo. Mwandishi wetu Pasco Michael ana ripoti.
Ni uzinduzi wa jukwaa la Mwanamke Jitambue lililowakutanisha viongozi wanawake kutoka madhehebu ya Kipentekoste mkoani Mara pamoja na watoto wa kike kwa lengo la kukumbushana jukumu na wajibu wao katika kupinga vitendo vya ukatili majumbani. Mratibu wa jukwaa la Mwanamke Jitambue, Mwinjilisti Nuru Tedi Mkami, anasema kuanzishwa kwa jukwaa hilo kunakusudia kutoa elimu zaidi kwa wanawake katika kupinga ukatili huo, kwa kuwa vitendo vya ukatili majumbani vimekuwa vikiwakumba zaidi wanawake na watoto.
Kwamba tuelimishana sisi wanawake kwamba hebu na sisi tusifanyie watu ukatili, ili na sisi tusifanywe ukatili. Maana sisi tunapodai, hata tunaposimama kudai haki sawa, ni kweli tunaidai haki sawa, lakini tunaona kwamba asilimia kubwa ukatili wa kijinsia majumbani unasababishwa na wanawake. Natoka mfano kadogo kwamba mwanaume atakapooa mwanamke akakuta mwanamke ana mtoto, yule mwanaume sio rahisi kumtesa yule mwanaume mtoto. Lakini mwanamke atakapoolewa akakuta mwanaume ana mtoto, yule mtoto anapata mateso makubwa sana.
Nao baadhi ya wadau walioshiriki uzinduzi wa jukwaa hilo wametoa maoni yao juu ya jukwaa hilo katika kupinga vitendo vya ukatili majumbani.
Unajua, wakina mama kujitambua, mara nyingi wakina mama wetu wajitambua, hawajitambui kabisa. Wakina mama wetu wajitambue, wala wakina mama wetu wana shida katika nyumba yao. Wewe kujitambua kama mwanamke, unajua wewe kujitambua kama mwanamke, utakuwa na nguvu ya mwanamke kweli kweli. Mwanamke unajitambua kwa kutembea barabarani, mwanamume hawezi kubabaisha barabarani. Kwa hiyo msichana akijitambua, akawa na ujasiri wa kusema hata shetani hawezi kusogea. Mkijitambua Tanzania itakuwa inakwenda vizuri, lakini sikujitambua hata Tanzania, kwa sababu nyewe wakina mama ndio tunawaamini sana.
Wanawake wananyanyaswa sana. Tuchukulie mfano kama hapa Tarime, wanawake wanakeketwa, wanawake wanapigwa, utakuta wanatangatanga mpaka huko vizingani wanajificha wanaume. Kwa hiyo mwanamke akimjua Mungu ni rahisi sana kumshauri mwanaume na hata kumuombea yule mwanamke mwanaume akabadilika na wakaishi maisha ya amani.
Jukwaa la Mwanamke Jitambue linakusudia kutoa elimu ya kupinga ukatili majumbani kwa wanawake katika nchi 12 za bara la Afrika ikiwemo Kenya, Rwanda, Burundi, Afrika Kusini, Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutoka Tarime mkoani Mara, Pasco Michael wa TBC.
Shukrani sana Pasco Michael kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuelekee mkoani Mtwara ambapo idara ya uhamiaji kwa